Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salafi saleh, mitume, watu wema waliopita, maimamu, wale watu waliofuzu katika maisha ya kiroho, kwa hakika walituachia maneno mengi ambayo yanatakikanwa sisi tuyafate maneno hayo. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alayhi salam, inahesabika ya kwamba ndo alikuwa mtu mchaji Mungu hasa baada ya mtume kuondoka katika ulimwengu huu. Ndo alikuwa kiongozi pekee ambao alifikia daraja ya mbali sana ya uchamungu. Ana maneno mengi aliyoyaacha katika ummahat min alkutub, vitabu vingi ambavyo viko katika makatib tofauti tofauti duniani, katika madhhabi zote na katika dini zote, bali si dini tu, hata wale ambao wanadai hawana dini wanastafid na kufaidika na maneno ya hikma, maneno ya kumfikisha mtu katika uhakika wake wa kiroho ambao umeachwa na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kwa ufupi, kuna maneno machache ambayo anasema Sayyidina Ali bin Abi Talib kumuhusia mmoja wa vijana wake Al-Imam Al-Hasan alayhi afdal salatu wassalam, akimwambia ya kwamba na usia huu Sayyidina Ali bin Abi Talib alimpa Al-Imam Al-Hasan kipindi yupo katika sakaratil maut, akamwambia ya Hasan, alaika bittaqwa, juu yako uwe mcha Mungu sana. Kisha akampa maneno machache lakini mazuri na yenye faida, na sisi tunafaidika na maneno hayo. Alimwambia, alaika biqillatil akil tamliku sahara al-layl, ewe Hasan, kuwa ni mchache sana wa kula, usile mara kwa mara. Kwa sababu gani? Ukila kitu kidogo au ukawa sio mlaji sana usiku, tamliku sahara al-layl, utamiliki kule kukesha usiku mzima. Kwa sababu ukila ukatosheka ukashiba sana kupita kiasi, utakuwa mzito, utapitiliza na hutoweza kufanya zile ibada za usiku ambazo zina ubora na zina kima kikubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamwambia, alaika bisawm ya Hasan, juu yako kuwa mtu wa kufunga sana mara kwa mara, usipitishe wiki, mwezi bila kuwa na saum. Kwa sababu gani? Yasuddullah alaika bihi babal fujur, hiyo saum itakufanya itakuwa ni junna, itakuwa ni kinga kwako ili usifanye mambo ambayo mambo ya hovyo, mambo yanayomuuzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au madhambi yale makubwa ambayo yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayaftah alaika babal ibada, ukiwa unafunga mara kwa mara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia ile milango ya kufanya ibadat. Ukifanya hii unaona ngoja nifanye na hii, ukifanya ibada hii unaona ngoja niingie kwenye hii. Kwa hiyo unakuwa na abwab nyingi za kufanya ibadat. Sayyidina Ali bin Abi Talib akamwambia, wa alaika biqillati alkalam, usiwe ni mtu wa kuzungumza zungumza mara kwa mara, usiwe mropokaji, zungumza panapohitajia kuzungumzwa, na acha pale ambapo pasipohitajiwa wewe kuzungumza. Wa alaika biqillati alkalam yalinu qalbak, kuwa mchache sana wa kuzungumza. Kwa sababu gani? Moyo wako utakuwa mlaini, utakuwa ni mtu mwenye huruma sana, moyo wako utakuwa wa chini. Wa alaika bisamt, pia kuwa mkimya sana, usipende kuzungumza zungumza. Tamlikul wara, utamiliki ile kinga ambayo inasemwa na inasisitizwa sana na maulama wetu wa nafsi na hasa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu alwaraa ni junna au ni kinga ambayo inakuzuia unakuwa na haya ya kufanya mazambi. Ikisha akaambia aslih sariratak, hebu moyo wako wa ndani siri unazozifanya ukiwa peke yako hauonekani na mtu yoyote yule, ziwe ni siri nzuri, zisiwe siri za madhambi. Yuslihillahu alaniyatak, Mwenyezi Mungu atayafanya mambo yako ya wazi yanaonekana na watu Na yale pia yanayoonekana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakuwa ni mazuri. Kila ukitokea mbele za watu wanasema fulani mzuri bwana, fulani mtu mzuri sana, kwa sababu kuna mambo yako ya siri ambayo unayafanya ni mazuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakudhihirishia ile dhahiri yako inakuwa ni dhahiri nzuri sana. Aslih sariratak yuslihillahu alaniyatak, Mwenyezi Mungu atakuwekea wazi ule muonekano wako wa nje. Ikisha akamwambia wa aslih ma bainaka wa baina Allah, fanya mambo mazuri baina yako wewe na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Yuslihillahu ma bainaka wa baina nas, Mwenyezi Mungu atakufanya ni mtu wa maana baina ukiwa mbele za watu. Ikisha akamwambia wa'mal li akhiratak yafuku Allahu amra dunyak, embu fanya, nenda mbio sana na kutumia kutafuta akhira yako. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia au atakuwekea wazi, au kwa lugha ya kawaida atakupa akhira yako itakuwa ni akhira nzuri sana. Maishilizio yako siku ya kiyama yatakuwa ni mambo mazuri sana. Ikisha akamwambia wabi duniyaka bi akhiratak, ewe Hassan, iuze dunia yako kwa sababu ya akhira yako. Tarbahuma ma'an, utafaidika na zote, akhira utafaidika nayo, vile vile dunia utafaidika nayo. Wala tabi akhirataka biduniyak, usiuze akhira yako kwa sababu ya kupata dunia. Usiwe na pupa ya kufanikiwa duniani ilhal akhira ni maskini, hautopata chochote. Fatakhsaruhuma ma'an, ukiuza akhira yako kwa dunia yako vyote utavikosa, na siku ya kiyama utakuwa sio miongoni mwa wale ambao watakuwa katika rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.